Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyil ummihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Ama baada, wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, alhamdulillah, leo tunapatikana tena katika hii TV ya kupendwa ili tuweze kuelimishana, kukumbushana vile vile na kutoana katika nafasi moja juu ya kufundishana elimu mbalimbali ili tuweze kujisaidia matatizo yetu wenyewe, lakini tupate njia insha Allah taala tufikishe maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu, na yeye akitaka insha Allah atatujibia yale ambayo tunayemuomba. Leo katika somo letu tutaanza kuichambua ayati nuru ambayo iko katika Qur'an. Nimetoka kuambia kwamba katika somo lililokuwa jitazamie mambo yako wewe mwenyewe juu ya ndoto, tukaelezea ayati nuru ni aya kubwa sana na yenye mambo mengi sana. Lakini ndani ya Qur'ani kuna aya takribani nyingi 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 yenye makundi tofauti tofauti. Kuna ayati ruqya ambazo zinahusiana sana mambo ya majini, kuna ayatul mahabba, kuna ayatul qitar, ayatul rizqi, ayatul fathi, ayatul sakin, ayatul tahlil, na kuna aya nyingine, kuna munjihati, kuna aya tofauti tofauti. Sasa miongoni mwa aya zilizokuwa ndani ya Qur'ani kuna ayati nur. Hii ayati nur ziko nyingi, lakini moja kubwa sana yenye mambo mengi na yenye maajabu mengi inapatikana ndani ya surati Nur aya yake ya 35. Hii aya peke yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameielezea katika hadithi zake mbalimbali. Hivyo leo nitakuchambulia walau hadithi moja na tutakuja kuielezea sasa katika upande wa tiba, katika upande wa dua, katika upande wa mambo mengine tunaifanyaje ili tuweze kujikomboa sisi wenyewe. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment comment yako hapo ili tuendelee kuwa pamoja na Nadua Online TV. Alhamdulillah, mimi wako ni Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa fiha ayatul 35 Allahu samawati wal ard faqaraha. Mtume anasema ndani yake hiyo surati Nur kuna aya 35 ambayo inaanza wa Allahu samawati, Allahu nuru samawati wal ard, nuru ya Mwenyezi Mungu iko ndani juu kote ilipokuwepo mbingu na ardhi. Nini maana yake? Kwamba kila kiumbe, kila kitu kilichokuwa ardhini, mbinguni, kati ya ardhi na kokote ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anapajua, nuru ya Mwenyezi Mungu ipo. Ndio maana hapo unaweza ukaishi umjue Mungu, usimjue Mungu, utake usimtake, utaishi, kama utaumwa utapona, riziki utapata na mambo yako mengine yanaweza kaenda bila shaka yoyote. Kwa nini? Allahu nuru samawati wal ardh, nuru ya Mwenyezi Mungu iko juu ya mbingu na ardhini. Mtume akasema faqra'aha, basi isomeni hiyo, fa asalullah binuriha wa barakatiha, kisha mumuombe Mwenyezi Mungu nuru zake na baraka zake. Sheria ya kwanza inatakiwa wewe kwanza kuisoma kwanza aya yenyewe, alafu ndipo umuombe Mwenyezi Mungu nuru yake na baraka zake. Kwa hiyo kama unahitaji baraka, una shida, una maradhi, una madeni, una minuksi, una matatizo mbalimbali, unahitaji biashara, unahitaji kujulikana, unahitaji mambo mengine ambayo wewe mwenyewe hapo kwenye kusudio lako, labda ndoa na mambo mengine, unataka kuhama nyumba, unataka kufanyaje, lakini sasa ili upate nuru ya Mwenyezi Mungu unakotaka, basi kila kitu kiende sawa. Mtume anasema faqaraha fa asallallahu binuria wa barakatiha, isome kwanza ayati nuru, kisha hapo hapo umuombe Mwenyezi Mungu baraka zake na nuru zake. Fa innal mu'min, hakika ya muumini, Mtume anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ya muumini liyundhuru binuri Allah, utazamwa kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Kwa ukisoma hii, watu wote wanaokuzunguka lazima watakuangalia, sema ah, fulani bwana ana nuru ya Mwenyezi Mungu. Labda elimu yako, sema ah, elimu ya fulani bwana ni nzuri. Inaweza kukuta mtu labda wewe una elimu chache tu, lakini mtu anatamani umfundishe wewe, anatamani uwe naye wewe. Inawezekana ukawa unaongea vitu vichache tu, lakini anatamani akusikilize wewe, anatamani hivi. Kwa hiyo mtu mwenyewe anaona ah, mbona huyu jamaa amepiga hatua sana, huyu sijui yuko vizuri sana, au huyu mbona yuko tofauti sana. Kwa nini? Hiyo ndo nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nuru hiyo watu wale wanakutazama, malaika, majini na viumbe wengine ambao sisi tusiowajua, wote watakutazama kwamba mja huyu ana nuru ya Mwenyezi Mungu. Hiyo nini? Ni faida tu ya kusoma ayati nuru. Sasa katika upande wa tiba, katika upande wa masuala mbalimbali, upande wa dua, upande wa kujisaidia sisi wenyewe, ayati nuru ina matatizo, inaondosha matatizo mengi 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 sana.
Sehemu hii ya kwanza tutaichambua kidogo, sehemu ya pili inshallah na sehemu ya tatu tutakuja kumalizia kwa kadiri ambavyo vile naona ninaweza kukugaia wewe, sio kama tutakuwa tukivimaliza, na wewe nakusii uweze kuitafuta Ayati Nuru, utafahamu mambo mengi sana. Ayati Nuru kwanza inasafisha nyota. Ayati Nuru pili inaweza kusaidia kuvuta wateja kwa wale wenye matatizo ya madeni, labda ukimkopa mtu akulipe, ama lao ukikopeshwa basi mitihani sana kuweza kulipa, labda unaweza kupata pesa kaingilia shida hii kaingia shida ile ule. Yote hiyo ni matatizo ambayo Mwenyezi Mungu ukimuomba kupitia Ayati Nuru basi kila jambo litaenda sawa. Kuondosha nuksi, chuki, mabaraa na mambo mengine inshallah ukitumia Ayati Nuru kila jambo litaenda kuwa vizuri. Katika kuhitaji ndoa, kwa mfano unataka kuoa, labda unakuta kila ndoa inavurugika, unapata mchumba kesho imefungika, ukitaka kufanya hivi basi shida zinakuwa ni nyingi, ama la, basi wewe tumia sana Swati Nuru. Kuomba dua lolote inshallah taala kwa mtu anakuwa na shida yake yeye mwenyewe tu binafsi kuliko hata hizi ambazo nilizozitaja, basi ukitumia Swati Nuru mambo yataenda kwa sawa. Kuna kutibu mifupa, mgongo na mambo mengine, lakini vile vile inatumika sana kwenye kutibu macho, inatumika sana katika kutuliza ghasia kwenye majumba haya tuliokuwa nayo, inatumika sana katika kuongeza kuburi na mambo mengine. Lakini Ayat Nuru inshallah taala inatumika kama kinga ya majini mahaba katika nyumba, katika unapokuwepo. Lakini vile vile kwa wale wenye maradhi ya ganzi, kichwa sana, basi Ayat Nuru inshallah taala ukitumia kila jambo litakwenda kwa vizuri. Kwenye kuhama nyumba na mambo mengi zaidi kama kuhifadhi pesa watu labda kwenye watu wa chuma urete, Ayat Nuru inatumika kwa undani sana. Sasa tuje katika upande wa kuhitaji labda kusafisha nyota. Unawezaje kusafisha nyota kwa kutumia Ayat Nuru? Jambo la kwanza unatakiwa upate dawa ambazo nakutajia hapa. Kwanza upate karafuu maiti, pili upate mvuje, tatu ukanunue bakalhadi, ya nne ukanunue manemane, na ya tano ukanunue majani ya pwani, na ya mwisho utanunua maji ya marashi. Ukishanunua hivi vitu vyako vyote utavitwanga ama utavisaga vipate unga, utavijaza kwenye kisado maalum, alafu baadaye utaandika hiyo Ayat Nuru, utaitia mle mule. Utatakiwa hapo isomee Ayat Nuru mara 21. Aya yenyewe utaisomea mara 21, alafu wewe utatakiwa uoge kwa nia ya kujiondosha manuksi, matatizo na mabalaa, lakini ujisafishe nyota zako, labda unataka kazi, unataka ndoa, unataka mambo yako mengine yaende, insha Allah taala yatakwenda hivyo. Lakini wakati unaoga unatakiwa uvae kitambaa cheupe. Wakati unaoga utavaa kitambaa cheupe. Kama atakuogesha mtu basi inapendeza akiwa anakuogesha basi asome walau Surati Nuru yenyewe, hiyo Ayat Nuru yenyewe kama anaweza, ama akishindwa asome hata kul wallahu, akishindwa asome tu ya Nur ya Nur ya Nur ya Nur, afa anakumwagia maji, wewe utakuwa unajisafisha maji yanzia kichwani kwenda chini inshallah taala. Lakini katika upande wa kuvuta wateja labda kwenye biashara, unatakiwa uiandike hii Ayat Nuru yenyewe kwenye karatasi, alafu karatasi hilo utalipaka asali. Ukishamaliza kulipaka asali utamwagia unga wa batinuksi pamoja na kama watu wanaweza kupata unga wa mlangamia basi watamwagia unga wa mlangamia. Ukikosa unga wa mlangamia basi twanga ubani maka, utapata unga wake, mwagia pale, alafu utaikunja vizuri ile karatasi yako kwa nje, utaishonea ama utaitengeneza kwa kitambaa cheupe. Nenda kaeke kwenye biashara yako, amini usiamini, biashara hiyo itaonekana kuwa na nuru sana, wateja wataipenda na kila jambo insha Allah taala litaenda kwenda kwa vizuri. Lakini kwa wale ambao wenye madeni, wenye kuwa matatizo mengi sana, wenye madeni, labda insha Allah taala utakuwa umenielewa, labda unahitaji kulipa, mambo yanakuwa yameingia huku imetokea huku, haiwezekani. Basi wewe kila siku unatakiwa uisome Ayat Nuru mara 7, kisha lakini kila unaposoma ya mara moja utatia nia, kila unaposoma mara moja utatia nia. Inapendeza usome baada ya swala ya asubuhi, lakini ukikosa soma hata usiku inshallah, kila jambo litaenda kuwa vizuri. Kwa wale wenye maradhi ya macho, kuna watu ni maradhi ya macho, labda mwangeni, labda kurogwa na vitu vingine, wanashauriwa waandike Ayat Nuru kama yenye ilivyo, alafu pale pale wataiweka, wataidondoshia kidogo asali mule, alafu wanatakiwa waeke shabu walau vidonge viwili au hata kimoja, kisha huyo mtu huyo atatumia kuosha macho yake asubuhi na usiku. Macho yalikuwa na ukungu, macho yalikuwa hayawezi kuona mbali, macho ya mwangeni, macho ya majini, macho ya masubiani, kwa sababu kuna majini ambayo anapenda kuwa kwenye macho, unakuta kama ana mchanga mchanga, kama kuna vitu vinatembea, lakini hiyo ni miongoni mwa sababu ya maradhi ya macho. Kwa hiyo tiba rahisi, tiba mujarabu sana, basi kutumia Ayati Nuru. Lakini vile vile kwa wenye kutaka kuongeza damu, kuongeza hii damu, kuna watu sana wana maradhi ambayo yanaitwa sickle cell kisayansi. Leo anaongezewa damu na hospitali, kesho imetoka, kesho anaongezewa tena, kesho kutwa yameisha. Sasa nini ufanye? Unatakiwa uandike Ayati Nuru mara 7, alafu uweke asali mule nusu lita, Utaweka asali mule nusu lita, alafu utaweka na maji ya mvua, maji ya mvua pamoja utaweka maji ya mvua mule na yao utaweka robo lita, alafu utachukua mafuta ya miski kidogo utadundushia mule walau matone 5 ama 7, alafu utachanganya kwa pamoja. Maanake hiyo kombe lako la Ayat Nur utaweka hiyo asali yako nusu lita, maji ya mvua mule robo lita, alafu utaweka na hayo mafuta ya miski vitone ambavyo nilivyokuelekeza 5 ama 7. Kisha mgonjwa wako atakuwa anakunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 7 inshallah taala, damu zitaongezeka na inshallah tena hamtotenda kupata tabu ya kwenda kumwongezea damu kila siku inshallah taala. Lakini kwa wale wenye maradhi ya ganzi katika mwili wao ama ngozi, basi wao wanashauriwa kuandika hii Ayat Nur, kisha wakajaza mwili mafuta ya zaituni. Labda umeandika Ayat Nur umeweka katika maji labda lita 1, basi tia hata mafuta ya zaituni mule hata robo manani masafi utayaweka mule inshallah. Kila siku atakuwa anatumia kupaka kwenye mwili wake mtu huyu, kama ngozi itakuwa ni nzuri sana, na kama maradhi ya ganzi, kuwashwa na mambo mengine, kila kitu kitafunguka na kitaenda kuwa vizuri sana sana sana. Lakini kwa wale wenye kuhitaji ndoa, kama nilivyozungumza, inatumika kuomba dua lolote, inatumika kuondosha chuki, inatumika. Lakini vile vile kwenye kuhama nyumba, kama unahitaji kuhama nyumba, basi ile nyumba unataka kuhama nyumba, unachotakiwa wewe sasa unafanyaje? Andika Ayat Nur pale pap kama ilivyo, alafu pembeni yake izungushie Suratul Fatiha, yani izungushie pembeni ile ya Suratul Fatiha yote. Alafu utaandika tena Ayat Nur nyingine, utatia kwenye maji, utasomea Ayat Nur mara moja, mara 7. Ukishamaliza sasa, ile chumba ambacho unakwenda kuhamia umeshafagia mule vizuri, umedeki labda, ama nyumba yako umedeki vizuri, umefagia kwa sababu unataka kuhamia, basi lashia lashia yale maji yako, alafu hii tarasimu yako uliyoandika au hii kombe lako uliyoandika libandike sehemu labda kwenye mlango au sehemu yote unaweza kaifunga. Basi inshallah nyumba hiyo Mwenyezi Mungu ataijalia kuwa na nuru kubwa na watu watakupenda na mambo mengine yataenda kiriziki na mambo ya migogoro ndani ya nyumba, mashetani wataikimbia na kila kitu kitaenda kuwa shwari kabisa. Usisahau kama bado hujasubscribe, hujalike, hujafuatilia video zingine za Maalim Libukah, basi fuatilia wawili uweze kujipatia elimu mbalimbali zenye faida nyingi sana na zenye kukutoa katika sehemu moja kuelekea katika sehemu nyingine. Huu ni mwanzo tu katika maajabu ya Ayat Nur, tutakuja kuendelea insha Allah taala. Kama bado hujajiunga katika group la WhatsApp, tuma neno niunge, utaungwa kwa namba ambazo unaziona zinapita pita katika hiyo video yako. Lakini kama bado hujajiunga katika group la wakubwa, utatuma message group la wakubwa inshallah kwa ushauri, mambo mengine mbalimbali, unahitaji vitu vingine tofauti tofauti, unaweza ukanielekeza, naweza nikakusaidia pale endapo nimejaliwa. Usiwe na wasi, usiwe na uoga, usiwe na tabu yoyote, naweza nikakusaidia biiznillah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.